Nawakaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Ambaye anayenena na wewe ni Apostle Hosea Kimani wa Bogo. Tuko located pale Free Area Home Center, mji wetu wa Nakuru. Bwana kubariki. Tunaongea kuhusu habari ya msingi katika maisha ya mwanadamu, na naamini ya kwamba Mungu atakusaidia kujielewa na kufahamu hasa msingi ni nini na ni nini Mungu anahitaji katika maisha ya kila mmoja wetu. Na kila mwanadamu anastahili kushughulikia msingi wake. Kila mwanadamu ana udhaifu kutokana na maeneo ya msingi. Hakuna mwanadamu mwenye hana udhaifu ambaye unaashiria mambo ya msingi ya mahali alitoka. Hata yule ambaye unadhani amesimama sana, ukimtazama utaona kuna mambo fulani yanamsumbua katika maisha yake, na ukiyafuatilia yale mambo utakuta ya kwamba yale mambo sio yeye. Ni kama vile Paulo anasema ya kwamba yeye anatamani kufanya mambo mazuri, lakini kila wakati anajikuta akifanya mambo mabaya. Hiyo ni kumaanisha kwamba mtu yule kuna nguvu fulani huwa zinamsukuma. Yeye ana nia kufanya vizuri. Hata kuna mtu anaamka asubuhi anasema leo mimi sitadanganya, lakini maneno yake ya kwanza atakayaongea yamejaa udanganyifu. Hiyo ni kusema mtu yule ndani ya moyo wake hana uovu, lakini kuna msingi ambao unamsababisha anajikuta katika mambo yale mabaya kila wakati. Anakuta kuna msukumo fulani huwa unakuja, na baadaye anaenda analia, analia hata mbele za Mungu, anamulilia Mungu sana, akimwambia Mungu, sikukusudia mambo kama haya, kwa nini haya mambo kila wakati yananipata? Ni msingi. Lakini leo tuna uwezo wa kujifundisha, tusiposahau pia kwamba tuna msingi tumewekewa ambayo pia tayari umewekwa mizani, ambaye ni mwana wa Adamu. Yeye ni msingi thabiti kwa maisha yetu, na ashakuja hapa duniani na akawekwa mizani ya kiungu, na sasa kupitia kwake tuna uwezo wa kujua kwamba misingi ya maisha yetu ina uwezo wa kusimama. Katika Isaia 28 verse 16 inasema, Isaia 28 verse 16, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Zayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye dhamana, msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka. Bible inasema ya kwamba tunapoongea kuhusu habari ya msingi, tusisahau ya kwamba already Mungu ameshatuinulia msingi kupitia kwa mwana wake wa pekee. Tumewekewa msingi, na hiyo ni kumaanisha kwamba misingi mingine yoyote ambayo itajengwa juu ya Kristo, na hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, tuangalie sana vile ambavyo tutajenga juu ya huo msingi. Hiyo ni kumaanisha yawezekana familia yetu kuna msingi mubaya, lakini kuna msingi uliyeinuliwa kabla ya familia yetu. Na hiyo ndio inatupatia jawabu siku hii ya leo, tukiongea kuhusu habari ya misingi ambayo inatesa wanadamu duniani. Kuna msingi uliyeinuliwa na neno la Mungu linasema ukathibitishwa na ukaweza kuwekwa katika mizani, na ikawa kwamba ni msingi uliothibitishwa na uliye imara. Na kando na huo msingi hakuna msingi mwingine wowote uwezaye kufanikiwa kinyume ama zaidi ya msingi uliowekwa. Na hiyo ni kumaanisha mtazamaji wangu, haijalishi yale mambo ambayo yanakutesa. Unaweza kuwa ndio unateswa na mambo mengi katika maisha haya, lakini tuna msingi uliyeinuliwa ambaye ndiyo Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na wakati tutakapotazama huo msingi, maisha yetu yatakuwa yako salama. Tusome katika Isaia 58 verse 12, verse 12 to 14. Isaia 58 verse 12 to 14 nasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua msingi wa vizazi vingi. Watu wale ambao wanaweka mtumaini lao kwa huyu Kristo ambaye ndiyo msingi thabiti, Bible inasema ya kwamba watakuwa na uwezo wa kujenga mahali palipobomolewa. Na sasa hapo mahali palipobomolewa ni wapi? Hapo ni mahali kulikuwa na msingi muovu katika maisha ya jamii yenu.
Ni mahali ambako kulikuwa na watu ambao wamekuja, wamelemewa, wameshindwa, wamekaa, wamegandamizwa, lakini kwa msingi ya watu ambao wameweka msingi wao katika Kristo, jiwe la pembeni ambalo limewekwa mizani na Mungu mwenyewe na likathibitishwa ya kwamba ndio msingi ulio imara. Biblia inasema watu wale watajenga mahali palipobomolewa. Hiyo ni kumaanisha kwamba hata kama msingi wako ni mubaya kiwango gani, na wewe pia ujiunganishe na msingi wa Kristo na usimamie kusudi la Mungu vyema, una uwezo wa kujenga mahali palipobomolewa. Una uwezo wa kuleta utukufu kwa nyumba yenu ambaye haikuwa na utukufu. Una uwezo wa kusimamisha magari kwa hiyo compound ya nyumba yenu, mahali hata wheelbarrow, unless uende muombe kwa jirani. Hata shoka ni la kuazima. Yaani ukikuta familia mpaka shoka ni la kuazima, kama ile ya wana wa manabii. Wakati mmoja mtu mmoja aliazima shoka likaenda likaanguka. Kuna watu wamefinyiliwa kwa maisha. Yaani maisha yake yote ni kuomba. Hawezi akapata chochote ambacho kimetokana na uwezo wake, unless kile ambacho amepewa ama ameomba. Hana uwezo. Lakini Bible inasema juu tumewekewa msingi uliye thabiti, ambayo umewekewa mizani na Mungu, ambayo ni msingi imara, ambayo ni Kristo mwana wa Mungu, si tuna uwezo leo wa kujenga mahali palipobomolewa. Na mpendwa ambaye unanitazama, yawezekana maisha yako na maisha ya jamii yamekuwa ni mazito sana. Yawezekana maisha ya kwenu yamekuwa ni hiyo ya mahangaiko, ya mateso, ya kilio, ya huzuni. Maisha ya kila siku ni kulia, ukiamka ni huzuni, mpaka wengine mpaka walizoea. Kuna watu wengine leo hii hata ukimpiga hezi lia, amekuwa mgumu, ni vile ambavyo amelelewa katika maisha mazito. Mungu anakupa matumaini leo. Kuna msingi thabiti ambao umewekwa na Mungu kwa sababu ya maisha yako. Na neno la Mungu limesema katika mstari wake wa 12 Isaia 58, na watu wako watajenga mahali palipo kuwa ukiwa, watainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kujenga njia za kukalia. Hebu sikiliza, huyu Mungu anatuwezesha kubadilisha ushuhuda. Mungu anaweza akakusababisha ushuhuda wa familia yenu ukaweza kubadilika. Na leo hii kupitia neema hii ambaye inanena na wewe, maisha yako yana uwezo wa kubadilika. Unaweza toka kwa hiyo situation ya maisha ya kufinyiliwa na ya ugumu, na Mungu akusaidie, akuneemeshe, akupatie neema itakayekuwezesha kujenga mahali palipobomoka, kuweza kuinua majengo ambayo yalikuwa yamedidimia katika jamii yenu. Na watu wengi ambao wananitazama wametoka katika misingi mizito sana, misingi ambayo ina mahangaiko na kilio na huzuni, misingi ambayo watu ambao huwa wanaamini walilaaniwa, watu ambao wanaamini walirogwa, watu ambao wanaamini ya kwamba ni kana kwamba waliumbwa ili wateseke duniani. Lakini siku hii ya leo nina ujumbe mzuri. Hiyo sio nafasi yako katika maisha haya. Mungu hakukuumba uteseke. Mungu hakukuumba uhangaike. Kile Mungu anahitaji ni akusaidie kutoka kwa ule msingi na atie mikono yako uwezo wa kupajenga mahali ambako pamebomoka. Katika Deuteronomy 8:18 inasema Mungu ndio huwa anapea wanadamu uwezo katika mikono yao ya kutengeneza utajiri. Yaani Mungu akisema tu hiyo mikono nimeibariki leo, na kuanzia sasa utakuwa unatengeneza mali, na kuanzia leo utafanyika kuwa msaada juu ya watu wengine. Mungu ndiye ana uwezo wa kufanya hivyo. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, anga yako ikabadilishwa, mikono yako ikaimarishwa na huyu Mungu, mikono yako ikatiwa nguvu ya kupata mali. Hata kama ulikuwa unaishi na mali za kuombaomba, leo hii neema ya Bwana ikuangukie katika jina la Yesu. Uwe na uwezo ndani yako, hata wewe mwenyewe uanzie kuzalisha vitu, utoke katika maisha ya utasa, utasa katika anga ya kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Ninatangaza hiyo baraka katika maisha yako. Mstari wa 13 katika Isaia 58 inasema, kama ungegeuza mguu wako usiharibu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku ya utakatifu ya Bwana yenye heshima, ukitunza kwa kutokuzifanya njia zako we mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha misingi yetu iwe na shida. Unakuta kwamba wakati mwingine unaweza ukakausha njia yako wewe mwenyewe. Kuna watu ambao huwa wanatembea na hekima zao wenyewe. Hiyo ni kumaanisha kwamba mtu yule msingi wake unaweza kuwa na shida. Ni kwa sababu yeye anategemea akili zake. Aidha akili zake zinampotosha ama hazimpotoshi. Ana uwezo wa kupotea. Lakini hapo aya ya kwanza imesema tuangalie sana kutunza siku ya Sabato. Tusiende katika nyumba ya Bwana katika njia ya unajisi. Na pia tuangalie sana kutunza sheria ambazo zimewekwa mbele yetu, ili misingi yetu isikaukiwe, misingi yetu isikuwe na shida. Kuna watu wengi ambayo misingi yao pia inafanyika kuwa na shida, ni kwa sababu hawadhamini Mungu mwenyewe, hawadhamini hata mbele za Bwana. Wao ni wachafu kila wakati, wakienda mbele za Mungu wao wana uchafu wa kila aina. Na neno la Mungu linasema hiyo inaweza ikasababisha misingi yetu iwe na shida. Aya yake ya mwisho imesema namna gani? Mstari wake huo wa 14 unasema namna gani? Mstari wa 14, wa 13 aya yake ya mwisho inasema ukiitunza kwa kutojifanya njia zako wewe mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo. Kwa hivyo njia yako inaweza ikasababisha ukakaukiwa na yale mambo ambayo yanapendeza macho yako. Kuna mtu ambaye msingi wake unaweza kuwa mbaya kwa sababu ya yale mambo yeye yanampendeza. Yaani yale mambo unafanya hayaandamani na Mungu, ni yale ambayo wewe yanakufurahisha ndio wewe. Ni vizuri kila mwanadamu duniani amfurahishe Mungu. Chochote unafanya, kama unataka msingi wako usiwe na uzito na ugumu, hakikisha kwamba unafanya mapenzi ya Bwana hapa duniani. Na ndiposa Yesu anasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba nalikuja kutimiza mapenzi ya Baba yangu hapa duniani, na mimi na Baba tuko kitu kimoja, na hiyo mimi yale ninayasema ndiyo yanakubalika hata mbinguni. Na hiyo ndio tunaona ya kwamba inasababisha wanadamu maisha yao yanakuwa na utofauti. Maana yale mambo sasa tunayafanya, na hii ni kujikana, yale mambo tunafanya sio yale yanatupendeza sisi. Ni kwa sababu tunahitaji tuwe na msingi mzuri, ni lazima tuyafanye yale ambayo yanampendeza Mungu wetu. Hayo ambayo yanamfurahisha Mungu ndiyo uyafanye ili maisha yako yaweze kufanikiwa. Mstari wa 14 inasema ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Wakati tunajua kuyafanya mapenzi ya Mungu, wakati huo ndio tutaanzia kukula matunda ya misingi mizuri. Tutafurahia katika Bwana. Watu wengi wanatamani kufurahia. Hata watu wengi wako kanisani wanatamani sana, wanasema sijui kwa nini apostle, mimi maombi yangu hayajibiwi. Kama msingi wako ni mubaya, maombi yako hayawezi yakajibiwa na Mungu. Ni vizuri sana maombi yako ili Mungu aweze kuyajibu. Jana tumekutana na binti fulani mahali fulani, nilikuwa natengeneza jukwaa ya kwenda crusade, na huyo mdada akaja akaniambia kwamba mimi ni mshirika wa mahali fulani, na hata saa hii nimetoka kanisani na nina shida, mtoto wangu hana chakula, hata jana tulilala njaa na leo ninaona ni kama tutalala njaa. So niliposikiliza huyo binti nikamwambia inaonekana wewe uko na msingi ambaye sio mzuri. Akaniuliza kwa nini apostle? Nikamwambia ni kwa sababu, kwa nini sasa nimesikia historia yako yote unaniambia ati ulikuwa church kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday ulikuwa kanisani na bado unafinyiliwa. Hiyo wiki nyingine umeniambia ulikuwa kanisani. Nikamuuliza wewe ni mtendakazi katika mwili wa Kristo? Akaniambia hapana, lakini mara nyingi ninaenda kanisani. Nikamwambia angalia, watu wengi wanaenda kwa Mungu lakini kwa kukosa ufahamu. Hakuna vile unaweza kuwa unaishi church na una majukumu ati unangojea Mungu aje akufanyie yale majukumu. Haiwezekani. Mbingu halifanyi kazi namna hiyo. Nikamwambia sasa mimi nataka nikuombee na nikupatie msingi. Nikupatie msingi. Uende utafute kitu utakuwa unafanya. Hata kama ni mahindi chemusha, enda uanzie kuchemusha hayo mahindi. Alafu kisha ukimaliza kuuza hayo mahindi, enda kanisani, enda umshukuru Bwana, kaa kanisani mpaka ile muda yenye utaona ni vyema. Akaniangalia na macho ya kuniambia ni kama hiyo kitu kwake sio rahisi. Lakini nikamwambia msingi wako sio mzuri. Ndio unampenda Mungu, lakini vile umeweka msingi wako kwa Mungu hauwezi ukasaidika.
Na hivyo ndivyo neno la Mungu linasema mstari wake wa 14 ya kwamba ndipo mtakapojifurahisha katika Bwana. Wakati unashughulikia msingi, hata mbele za Mungu utakuwa na furaha. Watu wengi wanaenda kunungunika kanisani, lakini ni kwa sababu hata misingi ya imani yenyewe hawaelewi. Hawajui kanuni ambazo zinasaidia watu kutembea pamoja na Mungu. Ndiposa unaona hata mtu kama Paulo anasema ya kwamba yeye anajifunza hata kutengeneza. Yeye alikuwa anauzaga ngozi, anafanya kazi za ngozi ili asikuwe mzigo kwa mtu yeyote yule. Ndiposa injili ya Mungu isije ikatukanwa. Kwa nini wewe hata ni mshirika wa kawaida, huyo ni mtumishi wa Bwana, hatuwezi enda kufanya kazi, unataka kwenda church, uende useme ya kwamba umeshinda kanisani, lakini ukirudi huko nje unaenda unatukana Mungu wako. Maana hiyo ni kama kutukana Mungu. Ukiambia mtu ushuhuda mzuri ati nimekuwa Monday to Sunday kanisani, Jumapili hiyo ingine mpaka Monday hiyo ingine nikawa kanisani, na ukiuliza huyu mtu ulikuwa unaenda kanisani kufanya nini, anakwambia hata nimelala njaa siku mbili. Hiyo ni kama kutukana Mungu. Hiyo ni kusababisha jina la Mungu litukane kwa sababu yako. Ni kwa sababu ndio unapenda kitu kizuri, lakini hakina msingi mzuri, hakitasababisha ufurahie kwa huyo Mungu. Lakini neno la Bwana limetufundisha siku hii ya leo, wakati tunatengeneza njia zetu, hata wakati wa Sabato, hiyo ni wakati tunastahili kuwa tunaingia katika nyumba ya Bwana, tumejiandaa vizuri, tutafurahia katika hii neema ya wokovu. Mpendwa, hata wewe inawezekana uko hapo, inawezekana wewe ni mmoja. Hata mimi najua kuna mtu mmoja wa familia yetu huwa ninamkelelesha kila wakati. Kila ukimpigia simu yeye anakuambia niko church. Lakini baada ya kumaliza kukuambia niko church, anakuambia bro ama sis, si unitumie 200 maana tulilala njaa. Unashinda sasa, huyu mtu utamsaidia na nini? Maana ndio anafanya kitu kizuri. Ni kama unafanya kitu kizuri kwa majira ambayo sio nzuri. Unafanya kitu kinaonekana ni kizuri kwa macho yako wewe mwenyewe, na hivyo ndivyo Biblia imetufundisha. Watu wengine wanafanyaga mambo yale yanawapendeza wenyewe, lakini hata mbele za Mungu hayamfurahishi Mungu. Maana sioni kwa nini niwe kanisani kuanzia Monday to Sunday, alafu baadaye niende niseme ya kwamba nimelala njaa. Si afadhali basi niwachane, nifanye kazi siku 4, nijipatie siku 3 niende kanisani. Maana kama ni lazima niwe kanisani. Kama mimi sio mtenda kazi katika mwili wa Kristo ambaye wameamuriwa watakuwa pale siku zote, basi inakupasa ili ufurahie ndani ya Kristo, ufurahie mbele za Mungu wako, ni lazima uwe mtu mwenye msingi mzuri katika mambo ya imani. Nenda ufanye kazi. Nimekwambia Mungu huwa anathibitisha kazi ya mikono ya wanadamu. Katika Zaburi 90 verse 17 anasemaga anathibitisha kazi ya mikono yetu, na Mungu huwa anabariki hii mikono. Kwa hivyo lazima uende ufanye kitu na mikono yako, alafu uambie Mungu, nitafanya hii, unibariki mapema, maana ninaomba Bwana ukinibariki mapema, nataka kurudi kwenye madhabahu kuendelea kuliitia jina lako. Umetumia hekima, umetumia msingi mzuri katika maisha ya imani na maisha yako. Bible imesema utafurahia ndani ya Kristo, utafurahia ndani ya Mungu. Wewe ambaye unasema uko kanisani siku zote, toka ndani ya kanisa, wacha kujificha ndani ya kanisa, wacha kusababisha jina la Mungu litukanwe bure. Wewe kuwa na msingi mzuri wa imani. Wengine hata ni uzembe inawapeleka kanisani, wanaenda kujificha ndani ya madhabahu, ni uzembe, hawataki kufanya kazi, na badala yake wanasababisha jina la Mungu litukanwe. Na saa hiyo saa zingine anajitanisha na mtumishi mkubwa, ati mimi nimetoka mahali fulani, mpaka unasikia kama unaweza hata mpiga kofi. Ni kwa sababu anaaibisha hata huyo mtu wa Mungu. Wakati anaongea haya maneno kwake, anadhani ni mazuri sana, maana anatumia hekima zake yeye mwenyewe. Hataki kuelekezwa, hataki kuonywa. Hata huyo mtu ninakwambia ambaye ninamjua ni wa karibu sana na mimi, hata ukijaribu kumuelekeza, umwambie kile unafanya, wacha nikwambie wewe unaweza malizia jehanamu. Ndio wewe unasema uko kanisani, lakini wewe vile ninaona unatumika kwa Mungu, mwisho unaweza malizia jehanamu. Maana Bible inasema ya kwamba mtu yule mwenye hawezi pea hata chakula familia yake, Mungu ni mubaya zaidi ya kafiri. Hivyo ni Biblia huwa inasema. Kwa hivyo kama unajificha church na huwezi pea familia yako chakula, toka kanisani. Wewe ni umeshindwa hata na ule kafiri. Kafiri ni yule mtu mwenye hamjui Mungu. Hivyo ndio Biblia inasema. Lakini yeye ana uwezo wa kulisha familia yake. Hajui Mungu lakini analisha familia.
Lakini kuna wengi ambao wamejificha kwa mwili wa Kristo, wanashindwa kulisha familia zao, lakini mawazoni mwao wanajidanganya wanafanya vyema. Toka ndani ya kanisa, nenda ukafanya kazi na mikono yako. Huyu Mungu mulilia kubariki mapema, urudi chache kama ni lazima uwe kanisani, kuliko kujificha ndani ya kanisa na jina la Mungu unasababisha litukanwe. Na hao ndio Biblia inasema watafungiwa nje. Hata watapiga mahodi waseme ya kwamba mimi niliishi kanisani siku zote. Yesu awaambie mimi siwajui hata siwatambui. Ni kwa sababu mlifanya yale mambo yaliwafurahisha, lakini mkalisababisha jina langu likaweza kutukanwa duniani. Mpendwa, siku hii ya leo, msingi wako ni wa aina gani? Hata msingi wa imani yako ni wa aina gani? Ni nini hii umejiunganisha nayo? Je, ni mawazo yako wewe mwenyewe unayatumia ama unatumia hekima za kiungu ambazo Mungu amepeana? Biblia imesema ya kwamba tuna uwezo wa kufurahia ndani ya Mungu. Tuna uwezo wa kushangilia. Huyu Mungu tukijua kumtumikia, tutafurahia tukiwa ndani yake. Lakini wewe kama unatumikia Mungu na mawazo yako na hutaki kuelekezwa, utasababisha jina la Mungu litukanwe na huyu Mungu mwenyewe. Hebu tusome katika Methali tukimalizia hili neno. Methali 16 mstari wake ni wa 3 ama ni wa 4. Proverbs 16 verse 4. Proverbs 16 verse 4 inasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kuna watu Mungu anakuwa ametayarisha wa kunyorosha watu kama wewe. Kwa hivyo wewe toka mahali umejificha, ondoka mafichoni mpendwa. Tamani kumfurahisha Mungu, tamani kufanya mapenzi ya Bwana, na neno la Mungu nimesema na wewe utafurahia. Kuna watu ambao huwa wanaadhibiwa na Mungu. Kuna watu ambao huwa wanaadhibiwa na Mungu, na Mungu ana watu hata wabaya ambaye amewahifadhi. Hivyo ndivyo Methali imesema, wa kuadhibu watu kama wewe ambaye huwa unajificha kanisani. Toka ndani ya kanisa, nenda ufanye mambo yale yanamfurahisha Bwana, na ufanye kazi kwa bidii, na kazi ya mikono yako ibarikiwe na Mungu, kisha ujipatie nafasi ya kwenda kumwabudu Bwana kanisani. Nataka niombe pamoja na wewe. Naamini ya kwamba msingi wako Bwana anaushughulikia siku hii ya leo. Baba, katika jina takatifu la Yesu, tazama huyo mtazamaji wangu siku hii ya leo. Wengine ni hekima inawatesa, wana msingi mubaya, hawana hekima hata wanapotumika mbele zako. Wengine wanateswa na kile ambacho wanaamini wao wenyewe, hawahitaji ufahamu kutoka kwako, hawahitaji ushauri. Methali huwa inasema ya kwamba 1, 2 na 3 na 4, ya kwamba mwana yule mzuri ni mwenye huwa anapokea hekima kutoka kwa baba yake. Na kwa sababu hiyo Methali 10 inasema na yeye mwana ambayo ni mpumbavu huwa analeta aibu kwa mama yake. Kwa sababu hiyo kuna wengi ambao wameleta aibu katika meza yako. Mungu, ninawaombea siku hii ya leo kupitia neno hili, uwakomboe, wafunguliwe macho, waweze kufanya yale yanakupendeza wewe, na watafurahia na watapajenga mahali ambako palibomolewa. Asante Yesu kwa sababu hilo neno lina uzima na lina uhai kwa sababu ya kila mmoja, na yote ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba na hata tunakushukuru. Asante mtazamaji wangu, ninakubarikisha mbele za Bwana. Mimi ni wako Apostle Hosea Kimani Wambogo. Tuko pale located Free Area Home Center. Kama uko hapo hujaokoka, nataka urudie haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase. Na kutoka leo umeokoka. Tafuta kanisa nzuri la kiroho, nenda pale ulishwe na neno la Bwana. Mpaka kipindi hicho kingine cha maji yenye uzima, tunaomba Bwana awabariki. Shalom, shalom, shalom. Amen.